Mheshimiwa Jenjeli, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali na niwapongeze kwa juhudi mnazofanya za TEHAMA, lakini tumeona sasa hivi kuna utaratibu wa viongozi wa aina moja au maofisa wa aina moja kufungua grupu na kutumiana dokumenti za kiserikali ndani ya grupu. Je, hiyo sheria mlioitunga imeijua na hiyo kwamba imo humo au haimo? Je, kama haimo na hairuhusiwi, mnafanya nini ili sheria i accommodate ili kuwaepusha wanaotumia huo mtandao wasije kupatwa na matatizo ya kuhukumiwa na hiyo sheria ya kutokuwa na nyaraka za serikali kwa sehemu zisizohusika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jenjeri James Ntate, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria inayosimamia nyaraka za serikali inaelekeza wazi kwamba mawasiliano ya serikalini yafanyike kwa njia ya barua, lakini pia haielekezi vinginevyo. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba haitokuwa sawa na ni marufuku ya serikali kuwasilisha au kutumiana dokumenti za kiserikali kupitia njia ya WhatsApp na njia nyingine zisizo rasmi, isipokuwa kwa yale maelekezo ambayo yatakuwa yametolewa vinginevyo katika mamlaka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.